Kiu ni kanye?
Naam, karibu tena mtazamaji. Wizara ya Fedha imetangaza mageuzi kwenye mfumo wa malipo kwenye mishahara ya wafanyikazi wa umma katika wizara zote, idara tofauti na vile vile katika kaunti mbalimbali, ikiwa ni kama mojawapo ya njia za kukabiliana na ufisadi. Waziri wa Fedha John Mbadi anahoji kwamba mfumo huo utaanza kutumika rasmi mwezi ujao wa Agosti na kwamba wafanyikazi watapokea mishahara yao tu kupitia mfumo huo. Taarifa hii imeandaliwa mwanahabari mwenzangu Gloria Milimu na kumsaidia kutia sauti. Katika hatua za kuziba mianya ya ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma, ni bayana kuwa mfumo wa malipo wa mishahara ya wafanyikazi wa umma utakuwa tofauti kuanzia mwezi ujao Agosti. Waziri wa Fedha John Mbadi aliyewasilisha mikakati ambayo iliyochukuliwa na wizara yake ili kukabiliana na janga la ufisadi kwa tume ya kukabiliana na visa hivyo EACC, anasema kwamba wafanyikazi wote wa umma kutoka wizara, idara tofauti pamoja na zile serikali za kaunti watapokea mishahara kupitia mfumo huo mpya.
This will cure the problem of ghost workers existing in our payroll, and it will also help solve the problem of having multiple, multiple payrolls. It would also help in sorting out the mess that we have been in for years of employers paying part of salary and retaining part.
Waziri huyo anahoji kwamba changamoto hiyo imesheheni haswa katika kaunti tofauti nchini ambapo idadi ya wafanyikazi wanaopokea mishahara hailingani na idadi kamili ya walioajiriwa.
We will not entertain excuses that is still they are not ready. We will not entertain that because, again, that is actually the biggest culprit when it comes to multiple payrolls are the counties.
Hali kadhalika, mikakati hiyo inajumuisha ulainishaji wa taratibu za ununuzi ambazo zimetiwa dosari pamoja na mfumo wa uhasibu unaotumika.
We are moving away from cash basis of accounting to accrual basis of accounting. This will help us in managing our public assets better, that we will now be able to have correct picture of the assets that the government of Kenya owns.
Mwenyekiti wa tume ya EACC David Oginde amesema kwamba vita dhidi ya ufisadi nchini vinahitaji ushirikiano wa karibu na taasisi tofauti ili kusaidia kulinda fedha za umma.
Fight against corruption is not a single entity or a single individual effort. It requires collaboration from different sectors, especially in government. It should be a whole government approach.
Oginde amesisitiza tume hiyo inahitaji nyongeza ya fedha ili kusaidia kutekeleza wajibu wake ipasavyo.
Looking for the best connection for your business? Get it all.